Baba, mbona tumetoa taarifa mapema jamani, mnashindwa hata kutupigia simu?
Nimepiga simu ikawa ipokelewi.
Okay, sawa, tulikuwa tunaongea na mkuu wa shule hapa. Ni kweli baba, wewe uko wapi saizi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Ndiyo,
Imekuwaje?
sijafahamu. Mtoto alikuwa anaelekea chooni, ameanguka ghafla, na mbaya zaidi kwamba amepoteza ufahamu.
Okay.
Tukasema sio mbaya, ngoja tutoe taarifa kwa mzazi wake, na ndio maana tulitoa taarifa kwako.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo
Baba, sasa sijafahamu hapa tunafanya alternative gani, kwa sababu mpaka sasa hivi bado hajapata matibabu. Hebu ongea na daktari huyo hapa.
okay.
Baro, habari hapa hivi?
Safi dokta, habari yako?
Bwana, salama kabisa. Mtoto tulikuwa tunauliza bima yake afya iko wapi, ile kadi ya matibabu.
Bima nayo mimi.
Ana bima ya aina gani mzee?
Bima ya NHF.
Okay, sawa kabisa, sawa kabisa. Sasa nilikuwa nakushauri kitu kimoja, sawa eh? Ni kweli hapa matibabu ya awali walimu wamejitahidi kulipia.
Ndio.
Tukisema tukae tusubirie bima ya afya, sawa eh? Kwa sababu mtoto yuko serious sana, inakuwa kitu kizuri, sawa.
Sasa
Kulipia matibabu bima ya afya ina maana matibabu yanaenda kwa wakati, sawa baba?
ndio mwana dokta.
Hebu ongea na mwalimu wake hapa, kilikuwa kinahitajika kiasi kidogo cha pesa shilingi 52,800. Kama kunawezekanika, ongea na mwalimu wake hapa, mjue alternative ya kulipia hiyo pesa ili matibabu yaendelee kwa wakati, sawa baba?
Ndio. Sasa hivi imemfanyaje sasa? Imemlaza hospitali au imekuwaje?
Wamemleta hapa rufaa sasa hivi hapa. Hebu ongea na mwalimu wake huyo hapa, akutajie namba za malipo. Halo baba.
Okay. Sasa unaonaje nije au?
Nisikilize kwanza, wao wamenishauri kitu kimoja, kwa sababu tumeshaendelea kulipia lipia matibabu ya awali, ili unapofika hapa ukute matibabu yanaendelea kwa wakati, tutangulizie kiasi cha pesa hicho ambacho alikutajia daktari, ili wewe ukute matibabu yanaendelea kwa wakati kuliko kukaa kusubiria.
Sawa sawa mwalimu. Ndio mwalimu. Ndio. Sawa. Okay.
Na amenishauri kwamba pesa zote zinarudishwa kupitia bima yake ya afya.
Sawa sawa. Ni tatizo la aina gani?
Sasa sijatumia hapa, sijui namba gani za nikutumie namba za Voda hapa, uandike haraka haraka, kimbie kwa wakala tuingizie hela sasa hivi.
Okay, namba ngapi? Tajia haraka haraka mwalimu.
Daktari, naomba nitajie namba yako baba, ndio ni 07
07
5 0759
59.
0759 tayari
Ndio.
38
38
68
68
mwishoni 53.
53.
Na hiyo namba wengi wanalipia kupitia hiyo namba. Sasa sijafahamu kisha ituma hiyo pesa, si utanipigia simu sasa, sijui yake hewani, kimbia tu kwa wakala hivyo hivyo.
Nitako jina itatoka jina gani?
Ukifika pale ukiituma utaniambia tayari nimeituma, ili mimi nichukue kabisa hiyo dawa.
Itatoka jina gani? Sawa, itatoka jina gani? Hiyo namba?
Halo.
Itatoka jina gani?
Jina hebu nimuulize daktari, hebu anasema Lea Mbaraka.
Lea Mbaraka. Kwa mtoto hajazimia yuko mko kifafa.
Naomba nisikilize baba, sasa hivi mtoto yuko serious sana, tutangulizie hii pesa tulipie tuchukue dawa, maana tangia muda ule tunakupigia simu unatupigia simu, tulikuwa tunaongea na mkuu wa shule atuingizie hela, na mkuu yupo kwenye kikao.
Ndio. Sawa sawa. Basi wanafanya hivyo, lakini mtoto unajua matatizo hajaanza leo. Tangu akiwa darasa la tatu,
Ni kweli baba, basi ndio.
ilikuwa inamtokea tokea hivyo. Unachoweza kufanya kama uko karibu na kibanda cha chips, mnunulie chips mayai mpatie, anaweza akapona. Chips mayai mpatie tu sahani moja. Chips mayai anapona mtoto huyo, hana tatizo.
Mnunulie chips mayai tena.
Chips mayai mtu chips mayai au na kuku, wewe mtampatie tu masuala madawa cha nayo. Umeelewa eh?
Haya baba, tuma hiyo hela sasa.
Wewe mnunulie kwanza kwa sababu tatizo la siku nyingi hilo hamna sababu ya madawa. Wewe mpatie chips mayai na kuku kidogo, atapona, asikusumbue mtoto huyo. Sawa?